Turudi sasa kwenye klabu yako ya Young Africans, mabingwa mara 20 na watarajiwa. Kikosi chako namna ambavyo kimeanza msimu mpaka sasa hivi kimefika kikiwa kinapigania taji baada ya kulikosa kwa misimu kadhaa, matarajio yamezidi kuongezeka maradufu.
Matarajio ya Yanga mazuri, kwani tuna mechi moja tu ya kutangaza ubingwa ambayo mechi hiyo itakuwa tarehe 15, mechi na Coast. Kwa hiyo matarajio yetu sisi sasa hivi ni kujiandaa. Tunawaomba viongozi tu wajiandae kusajili wachezaji ili waongeze nguvu kwenye makombe ya kimataifa zaidi, lakini ligi kuu kutumisha maliza.
Mmemaliza lakini ubingwa bado mjakabidhiwa na mna mchezo mmoja mkononi ambao huo unaweza kuwatangaza. Lakini je, ikitokea mkasuluhu au mkafungwa, maanake safari inaongezeka au ndio tuseme ule usemi?
Mechi inajulikana, mechi zimebakia 4, ila mechi moja ndio sina utugea ubingwa na mechi yenyewe ndio hiyo iko mbele yetu na Coast tarehe 15. Kwa hiyo hiyo haina ajizi, hata ya wachezaji, viongozi wanajua kabisa kwa mechi ya kutangaza ubingwa ndio na Coast. Kwa hiyo mechi ya tarehe 15 sinatangaza ubingwa kabla hizo mechi hazijaisha.
Ule msemo unaosema kwamba mpira unadunda, lolote linaweza kutokea kwa upande wa wapinzani wako, linaweza kutokea kweli au ndo kama ulivyosema katika mahojiano ya awali kwamba wao kukaa juu ya kilele labda?
Mlima Kilimanjaro nilisema hilo mapema na hisi hata mwenyewe ulikuwa shahidi kuwa ligi ya mwaka huu Simba sio kuchukua ubingwa, kukaa tu juu labda waende Kilimanjaro, na kweli dalili ndio hiyo unaona. Yanga wanatangaza ubingwa tarehe 15, wao tena kileleni watakaa lini?
Juzi kama sio juzi ama jana, CAF waliweza kutoa mwongozo ama kutoa utaratibu ambao klabu ya Yanga itaanzia katika ile hatua ya awali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni kama msimu ule uliopita, tofauti na Simba, yeye ataanzia katika ile hatua yake ya kwanza au tunasema hatua ya pili. Yaani manake akishinda mchezo mmoja anakwenda hatua ya makundi, lakini Yanga lazima atafute kwanza apiganie nafasi. Nyinyi kama klabu ya Yanga kuelekea michuano ya kimataifa, ukiwa kama msemaji, mikakati ya klabu ya Yanga unatamani kuelekea msimu huo au kuelekea michuano hiyo iweje?
Mikakati tunaomba kwanza viongozi, kamati ya usajili, wadhamini kwanza waongeze nguvu pale wa wachezaji ili tuweze kufanikisha zaidi, kwa sababu wachezaji wanatakiwa tuwaongeze ili waje waongeze katika kile kikosi. Wale waliokuwepo bado hawatoshi, kwa sababu yale mashindano wana wachezaji wengi wakubwa na wenye uwezo wa juu. Kwa hiyo tuongeze wachezaji ili tuweze kufanya vizuri mashindano ya kimataifa.
Haraka haraka tu ukiambiwa labda utaje wachezaji watano ambao unaona hizi nafasi ama hizi sehemu kama mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi, lakini pia wadhamini wa timu wakifanya usajili wa wachezaji hao watano katika maeneo fulani, unaona kabisa hapa Yanga inakwenda kutiki.
Mapendekezo kwanza ya kocha kisha yaona, kwanza anataka beki wa kushoto kutoka nje, anataka fuadi pale wasaidiane na Mayele, anataka winga moja, anataka kiungo wa kati pale. Kwa hiyo kocha alishawaambia uongozi kwa watu gani wanatakiwa waje pale. Kwa hiyo anachotakiwa mkamilishie tu ratiba kocha, wawaletee wachezaji, afu baadaye tumhukumu kocha kwa wachezaji wamekuja umeshindwa kufanikisha.
Kuna tetesi zinaibuka mara kwa mara, na kama unavyojua tunaelekea kwenye mwisho wa msimu wa ligi yetu, kwa hiyo tetesi zinakuwa nyingi sana. Moja ya tetesi ni kuhusiana na mchezaji wenu ambaye mnampenda sana, mzee wa kutetemeka hata kama kukiwa hakuna baridi, Fiston Kalala Mayele akihusishwa na kuhitajika na moja ya klabu kutokea kule Morocco. Nyinyi kama Young Africans, endapo mchezaji huyu akiondoka kwenu nyinyi itakuwaje?
Kwani mtu anaposajili ana malengo yake. Yanga amemsajili Mayele, wana malengo, na malengo yao makubwa yalikuwa sio ligi ya ndani, ni ligi ya nje. Sasa utapouza tena mchezaji kumpata kama yule itakuwa kazi. Kwa hiyo na uwezo kumuuzia mtu silaha ambayo ndio unajua huyu huyu unaweza ukakutana naye kwenye makombe ya shirikisho. Kwa hiyo kwanza tunawaomba viongozi wawe makini. Mayele kwanza tumemsajili, kazi yake kubwa ni mashindano ya nje. Kacheza ya ndani bado ya nje. Kwa hiyo hatutamruhusu kuondoka.
Hata kama watu wamekuja, mzigo umewekwa wa kutosha kiasi kwamba labda ule mzigo mnaweza mkapata wachezaji hata wawili watatu,
Wachezaji wawili watatu aina gani? Unaweza ukapata mchezaji ndio wewe wa kupiga chenga tu, sio wa kufunga. Si nataka wachezaji aina hiyo.
au ndo kama ile ipi nyamie kairudisha huko.
Umeona mwenye ipe, unaona bana, hata wazee tu kwa watani umeona wamemuuza hapa Miquissone, wamemuuza Chama, matokeo yake ndio hayo. Kilichowakuta unakijua sasa.
Mpira kwa kipa
Kaja bwana Banda, kaja huyo Sako, wanapiga chenga goli hamna.
Sako.
Kwa hiyo wale si hatuwataki wachezaji wa aina hiyo. Nataka wachezaji wa kufunga. Kwa hiyo lengo wale wachezaji wasiuzwe bali waongezewe nguvu, ndio lengo letu sisi.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans hasa katika mabadiliko haya ambayo klabu wanakwenda, lakini pia hata kwenye kujisajili kuwa mwanachama kamili kabisa wa klabu hiyo, kwa sababu kama unavyojua wewe tayari ushakuwa mwanachama na kadi yako unayo. Sasa unawaambia nini wale ambao bado?
Lengo kubwa kwanza tunawaambia wanachama wao wa mashabiki kwa sisi hapa tayari wanachama halali, ila nguvu yetu imekuwa ndogo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje hapa, fomu bado zipo, wachukue fomu tupeleke ili kadi tukamilishe ratiba ile ya watu 100 ili tufungue tawi letu hapa. Kwa hiyo hilo kwanza ndo la msingi. Na la pili, sherehe. Tunawatangazia sherehe Sherehe ya ubingwa itakuwepo.
Ya ubingwa au?
Kwa hiyo tunangojea ile mechi na kosi, tukishashinda basi, kwa sababu ubingwa tayari zimbandana tena, ubingwa mara mbili na FA. Kwa hiyo itakuwa ubingwa umenoga zaidi.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni mabingwa mara 28 watarajiwa.
Tayari mara 28 tayari. Unaona, kwa hiyo tutawatangazia kwa sherehe hiyo itakuwaje, tutawapitia wadau, tutapita mitaani, tutawatangazia. Kwa hiyo wajiandae tu na kufanya sherehe ya ubingwa. Bingwa zimebandana, ziko mbili, FA na ligi kuu.
Isije katokea ile ya mwali katoroka siku ya mwisho kwenye kunemwa.
Haiwezekani, haiwezekani. Mbona tayari watu wote tunaocheza nao wameshakata tamaa. Simba ndio hao, wachezaji ndio hao wanaondoka, wanasema mbona ligi imeshaisha, bingwa kishajulikana, si tena naumiza miguu ya nini. Kwa hiyo tayari ubingwa umeshajulikana wa fulani, basi sisi tunachotaka tujipange kwenye sherehe, tufanye sherehe basi tusherekee ubingwa wetu.
Basi mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru sana.
Huyo ni msemaji kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Young Africans kutokea tawi la Kimamba mjini almaarufu kama Wape Salamu. Endelea kutufollow kurasa yetu ya Instagram kama Abby1 Media, lakini pia kule YouTube channel endelea kuenda kule ka subscribe ile channel yetu, na mwisho wa siku mambo yaweze kwenda super kabisa.